Endelee kukumbusha tupo katika maonesho ya 46 ya biashara kimataifa Sabasaba. Miongoni mwa wadau wakubwa waliopo katika maonesho ya mwaka huu ni Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT. Hawa hapa wana yapi katika maonesho haya ya mwaka huu? Je, kwenye ladha yao ya usimamizi wa waendeshaji wa michezo mbalimbali ya kubashiri wanasimamiaje? Ukitaka kufahamu haya yote, hebu ambatana na mimi nitakwambia mengi sana katika simulizi ya leo. Fursa ya kipekee ni ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa GBT Tanzania James Mbalwe. Kwanza hongereni kwa kuja katika maonesho haya.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Yeah, asante sana.
Nini majukumu yenu?
Gaming Board of Tanzania ni chombo cha serikali ambacho kinasimamia mchezo wa kubahatisha nchini ambayo ni sekta rasmi kwa kuwa imewekewa sheria ambayo tunasema sheria ya mchezo wa kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni rasmi hapa nchini. Yeah. Dalili ni kubwa kwamba Sabasaba ya mwaka huu inaweza ikawa na faida kubwa sana hasa kwa sekta yetu, kwa sababu wadau, waendeshaji pamoja na sisi wasimamizi imeitikiwa kwa hamasa kubwa sana. Na sisi tunakusudia kwamba tutatumia fursa hii kuweza kutoa elimu kwa jamii na kwa Watanzania kwa ujumla. Jukumu letu kubwa la sekta hii ni kuhakikisha kwamba tunatoa leseni kwa waendeshaji wa michezo ya kubahatisha hapa nchini, na sisi ndio chombo pekee cha serikali ambacho tunatoa leseni. Hakuna mamlaka nyingine ambayo inatoa leseni ya michezo ya kubahatisha hapa nchini. Sambamba na kutoa leseni, tunaweza kufuta leseni pale ambapo mwendeshaji anakiuka masharti ya leseni hiyo. Nalo ni jukumu letu. Lakini jukumu letu lingine ni kuweka viwango vya kiufundi, tunasema technical standards. Lazima kuwe na viwango ambavyo waendeshaji wote wanatakiwa kukidhi ili waweze kuendesha hapa nchini. Jukumu letu lingine ni kufanya ukaguzi ili kuhakikisha kwamba waendeshaji wanazingatia masharti na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Basi huwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara, tunapitia maeneo yao ya biashara, tunapitia mifumo, tunapitia sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanazingatia masharti na taratibu zilizowekwa. Lakini vile vile tuna jukumu la kutatua migogoro inapotokea. Michezo hii kama nilivyozungumza kwamba sekta inahusisha waendeshaji na wachezaji na jamii kwa ujumla. Panapojitokeza migogoro, basi sisi ndo chombo cha kwanza kabisa kutatua migogoro. Na mwisho niseme kwamba vile vile sisi ndo washauri wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapokuja kwenye masuala ya kodi ya michezo kubahatisha. TRA wamekuwa wakikusanya, lakini sisi ndo tunaoshauri kwamba serikali mwaka huu iongoze, iongeze, ipunguze, iweke sawa na kadhalika. Kwa ufupi, hayo ndo majukumu yetu. Na
Labda mambo gani muhimu ya kuzingatiwa basi kwa jamii inaposikia kuhusiana na michezo hii?
Watoto au watu wa chini ya miaka 15 ni hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria kushiriki katika michezo hii. Hii ni sheria. Na vile vile ni tunasema kwamba ni mazoea bora, best standard, best practice kwamba watoto hawaruhusiwi. Lakini niseme tu sekta hii ni kwa ajili ya burudani. Sasa kuna watu wengine wanaanza kuigeuza burudani kuwa ni ajira. Hapana. Sekta hii inatakiwa uburudike, upate burudani, ukishapata burudani nenda kapumzike. Wale waendeshaji wao ni biashara, lakini kwa sisi ambao tunaenda kuburudika, kama ni swala la kubashiri matokeo, kama ni swala la mashine, kama ni swala la bahati nasibu, ujue kwamba unachokifanya ni kwa ajili ya kupata burudani. Ikitokea ukipata kipato basi ni nyongeza tu, lakini ya msingi ni kwamba ni burudani.
Huu mchezo hapa, kinachofanyika ni kwamba mteja wetu anapofika kwenye banda letu anaulizwa kama amejisajili au la, lakini pia kama ameshamaliza kusajiliwa atashiriki mchezo hapa wa online ambao sisi tumeutenga kwa ajili ya mashindano haya ya Sabasaba, unaitwa Wild Ice Fruit. Kwa hiyo huyu ni sehemu ya wateja ambao wameshinda huo mchezo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba atakuja, atazungusha ili gurudumu. Akishazungusha, kitakachotokea kwenye ushindi wake hapa basi atapewa kama zawadi. Ameshinda t-shirt yake. Kabla ya kumuingiza kwenye system hii hapa ambayo itaingizwa kwenye draw ya moja kwa moja, naomba nimkabidhi t-shirt hii mkurugenzi, amkabidhi mshindi wetu hapa. Hiyo hapo.
Ni mpenzi wa michezo ya kubeti, ila sifanyi kama ajira. Nachopata kipato kidogo, naona kwamba ni sehemu kama starehe na sio ajira kwangu. Kwa hiyo leo nimekuja kuwatembelea mashabiki zangu, ni kama mchezo kwa hiyo ni maana mashabiki zangu, nimekuja kuonyesha kwamba mimi ni mtu ambaye natumia sana Meridian Bet kama betting company ambayo ni bora zaidi hapa Tanzania.
Kwa kifupi tunasema service yetu ni entertainment ama ni sehemu ya michezo ya burudani, I mean ya burudani ya michezo ya ubashiri. Kwa hiyo ndicho kikubwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa waendeshaji wa hii michezo ya kubahatisha, tukiwa na wanachama 16 mpaka sasa hivi tuna wanachama 16 ambao dhumuni ama lengo kubwa la kuwa na huu muunganiko ama hii association ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinawakuta waendeshaji wa hii michezo basi zinatatuliwa, tukiwa tuna coordinate sisi pamoja na Gaming Board of Tanzania ambayo ni serikali pamoja na sisi ambao ni stakeholders. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa, lakini pia kuelimisha umma kuhusiana na biashara yetu na namna gani sasa washiriki wanaweza wakawa wanafata vile vigezo na masharti vya kuweza kushiriki katika michezo hii. Ujumbe wetu muhimu hapa, tuna mambo mawili ukiachana na ku-upsell ama kuonesha huduma zetu ambazo tunaziendesha, lakini kumuelimisha yule mtumiaji wa mwisho pia. Kama unaweza ukasoma cheza kwa burudani, kisha jiweke ukomo, elimu juu ya ubashiri ambao unafata vile vigezo, tunasema responsible gaming. Kwa hiyo pia hapa tunaelimisha wale watumiaji wa mwisho namna gani unaweza ukatumia, jinsi gani ya kujicontrol unapokuwa unatumia huduma hii. Tunaamini kitu chochote kikipitiliza ama ukisema excessive, basi inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo namna gani wanaweza wakawa na wakajiwekea ukomo wa washiriki, hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo tuna upande ambao ni wa product yenyewe, vitu gani tunafanya, lakini pia tunaelimisha watumiaji namna gani ya kubashiri kistaarabu. Jambo kubwa na la muhimu kwa wanaotutazama ambao wanatarajia kushiriki ama ambao wanashiriki, wahakikishe kwamba wanafuata vile vigezo na masharti. Usipitilize kiasi, ukiona unazidiwa isiathiri hali yako ya uchumi. Kama ambavyo nimesema awali, hii ni burudani ya michezo kama burudani nyingine zilizopo. Kwa hiyo jiwekee ukomo wa kushiriki kwako. Asante.
Nimekutana na afisa mawasiliano na elimu kwa umma GBT, Zena Athmani. Mwaka huu kuna jambo gani kubwa hasa kutoka GBT?
Mwaka huu kwa kweli tumejiandaa vilivyo kuwaelimisha watu na umma kwa ujumla kuhusiana na michezo ya kubahatisha, na ndio maana tumekuja hapa Sabasaba kwa sababu watu wengine hawajui hata kama hii michezo inasimamiwa na serikali na kwamba iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watembeleaji, wadau wetu wote waje. Kama una maswali, una maoni, una chochote kile kinachokukwaza au unachotaka kutoa maoni yako kuhusiana na uendeshaji wa michezo ya kubahatisha hapa nchini, basi tunawakaribisha sana katika banda letu. Tumekuja na idara zetu zote. Kuna idara ya leseni, idara ya ukaguzi, idara ya tehama. Kwa hiyo wale wanaotaka kujua taratibu za leseni watafahamishwa, wanaotaka kujua tunasimamia vipi watafahamishwa, na tunatumia vipi teknolojia Gaming Board kwa sasa pia watafahamishwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote wote wanaotembelea maonyesho ya Sabasaba waje katika banda letu. Tumekuja pia na wadau kwa maana ya waendeshaji wa michezo yote kuanzia sports betting, casino, wote wako hapa. Kwa hiyo kama mtu ana maoni yake, anataka kumuona nani, anataka zawadi, anataka nini, vyote viko hapa.
Asante.
Banda letu ukiingia jengo kuu, katika lango kuu la kuingilia katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba, ukiingia mkono wa kushoto baada ya barabara ya kwanza ya pili, tuko katika jengo ambalo lilikuwa zamani linatumika na IPP na kwa sasa hivi ndio linatumika na sisi Gaming Board of Tanzania GBT. Karibuni sana wote mnaotembelea maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu.